Mtakatifu katika yale matawi ya karama ni muhimu sana. Sema amina. Kama hutaki kuelewa, usafiri utoke hapa uende Kariakoo, achi Kariakoo ya hapa Mwiligi inakoanzia Kariakoo, ndio utaona jinsi watu wanavyoweza kushughulikia wateja, ndio utaona jinsi watu wanavyoshughulikia wateja. Sema amina. Hekima na nini? Hekima na nini? Maarifa, sio uchawi, maarifa. Mimi nimetoka kwenye familia, niliona habari za business zikifanyika. Nitolee mfano nilivyoona kwa macho yangu kuhusu maarifa. Mzee alikuwa ni mfanyabiashara wa ng'ombe, mfanyabiashara wa mazao, na alikuwa anapeleka ng'ombe Dar es Salaam, ng'ombe Dar es Salaam. Kwa hiyo akienda anakuja na vitu, anakuja na viatu, anakuja na nguo kule kwetu kijijini, analijua soko lake. Lakini kuna kitu ambacho nilikinoti, alikuwa anakuja na sabuni pia. Kwa hiyo anapoenda kuuza zile melemeta zile, Bwana Yesu asifiwe, na soksi zile za pundamilia wengine walikuwa bado hawajazaliwa, walikuwa wananyonya tumboni, hawakuzikuta, wanafikiri za shule. Amina. Na vilemba vya maana, kila anayekuja kununua anapewa na kipande cha sabuni. Kwa macho yangu hivi, hayo sasa ni maarifa tu. Lakini katika upande wa hesabu, ina maana nguo aliyoinunua na sabuni amenunua. Kama kanunua soksi, kanunua kiatu, kapewa soksi, ina maana amenunua kiatu na soksi amenunua. Kwa hiyo ilikuwa kila akija, mzee mfunga anafunga, Bwana asifiwe. Kwa hiyo akija tu mzee, watapishana sana hapo nyumbani, tunaona hivi. Kwa hiyo mtu akinunua kiatu anapewa na sabuni, amenunua nguo akapewa na kipande cha sabuni, atakuwa mhubiri mzuri sana kule kwenye visima vyetu vile vya kukusanyika kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maarifa. Hayo ni nini? Maarifa. Kwa ni mimi nilishuhudia kwa macho yangu. Sasa wewe unafanya nini? Huna kitu chochote ambacho kinaweza kikamshawishi kastoma wako. Soma tena hapo. Hekima umepewa na nini? Na maarifa. Lazima uwe mtu ambaye unaumiza kichwa sana. Lakini kuna kitu unapewa, unashangaa tu unapewa, unapewa, unapewa. Akili yako ifunguke kuanzia leo. Kama yuko hana pale kwenye kakibanda kake, kuna kitu gani kingine cha ziada hapo tofauti na kutoa hela na kuchaji? Mle hakuna hata biskuti, hakuna hata lile wanaita deli la barafu, hakuna chochote. Yaani mteja anaishia tu na kwenda. Kwa hiyo unakuta sasa wafanyabiashara wengi hawana, they are not creative, sio wabunifu wa kubuni vitu ambavyo vitamfanya mtu na kesho apate kufikiria hapo alipo nunua ndizi jana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usome tena hapo.
Kwa sababu kuna mizimu sasa hivi tunakwenda kuiangusha na kuipokonya mali. Hekima,
Hekima na maarifa umepewa.
Hekima na maarifa umepewa, ni muhimu sana. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, na utakuwa nayo kwa sababu ni muda wa kuwa na afya ya uchumi. Malizia kusoma.
Nami nitakupa mali
Nami nitakupa mali na utajiri
na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa
na utukufu kupita walivyokuwa navyo Wafalme wote na hata watakaokuja.
wafalme wote.
Nitakupa. Nataka ugeuke sasa, ujue kwamba kuna kupewa mali. Hata ukiona mtu anakwambia hawezi kupata mali kwa kuomba, hapana, ni ufahamu wa kipagani. Unajua Mungu anakupaje mali? Anakupa hekima na nini hivi, nakuja tu. Yaani Mungu akitaka akupe kitu, kwa mfano sasa hivi, unajua kwa nini wewe uko hapa, hata kama mimi ni mkorofi, maana nimekuswaka kwenye sifa, lakini na kesho upo. Kuna kitu ambacho mimi nimepewa ambacho kinakufanya wewe uje, kinakufanya wewe uwepo. Sasa Mungu akitaka kukupa hela hawezi kukuletea mkononi hivi kwamba uamke hizi hapa. Kuna kitu anakupa kitakacho attract watu kuleta fedha kwako. Wanasema tuliona nyota wapi? Na sisi tumekuja. Kwa hiyo kuna kitu mbingu zinawekeza kwako, kitu hicho kitawavuta watu waje na fedha, waje na vitu, waje na dhahabu kutoka Afrika, waje. Malkia wa Kush alifunga safari kwenda, wanakuja na vitu, wanakuja na magari, wanakuja, wanakuja. Hiyo Mungu wetu hakupi tu kwamba anakupa fedha hivi, anakupa kitu ambacho kitawaleta watu waje na fedha. Mungu akitaka akupe hela. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hapa nitaka nikuonyeshe katika Wafalme wa Pili. Mtu wa Mungu anamwambia baba yake wa kiroho, omba lolote kabla sijaondolewa kwako. Akasema hivi, nataka upako mara ngapi? Sasa nataka tukaone matokeo ya huo upako katika sura ya 8. Usikili hizi nguvu zinazokuangusha hapa zinaishia tu kukuangusha utoke umechafuka. Mbingu zinaendelea kuwekeza ndani yako. Hiyo nguvu itasababisha watu hata kama hawataki kuja kwako wanakuja, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaoamua ulimwengu wa mwili. Haleluya! Tumefika sura ya 8 ya Wafalme wa Pili. Nataka usikilize kwa makini. Haleluya. Acha nisome kuanzia mstari wa 7 kidogo. Kisha Elisha akaenda Dameski, na Benihadadi mfalme wa Shamu alikuwa hawezi. Akaambiwa ya kwamba yule mtu wa Mungu amefika hapa. Mfalme akamwambia Hazaeli, chukua zawadi mikononi mwako uende kumlaki yule mtu wa Mungu, ukamuulize Bwana kwa kinywa chake kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Basi Hazaeli akaenda kumlaki, akachukua zawadi mikononi mwake za kila kitu chema kilichopatikana Dameski, kiasi cha mizigo ya ngamia 40.
Hivi unafikiri huyo mtu atakuwa bado ni maskini? Ngamia 40 zimebeba mizigo kwenda kumlaki tu. Huyo ambaye hakutaka pesa, alitaka upako mara mbili. Alijua akiwa anointed vitu vinakuja. Upako ukiwepo vitu vitakuja, maana vitakuja vimebebwa na watu. Tumemsikia Rose pale anazungumza, walikuja pale wachimbaji wamepiga kidogo hapo, wanakuja kununulia. Kwa hiyo hao wanaleta hela zake. Kwa nini hawakwenda kule? Kwa nini hawakwenda kule? You need power, ile nguvu, ile mafuta, ule upako, ile neema, ile hekima, ile maarifa, ule uzuri wa kiungu kwenye maisha yako utasababisha watu waje na vitu kwako kwenye biashara yako. Mungu wetu sio kama washirikina kwamba utaamka asubuhi ukute kuna rundo la hela. Sio kwamba ameshindwa, anaweza, lakini hakuumba watu wavivu kiasi hicho. Hakuumba hivyo. Yesu alikuwa na uwezo wa kusema kaeni hapa, subirieni samaki waje hapa, lakini aliwaambia chukua mtumbwi, chukua nyavu ndani na mkatupe jarife mkono wa kuume, mkashushe nyavu zenu, halafu mimi nitafanya kazi. Akasema kwa neno lako tutazishusha nyavu. Kuna kitu unapewa, si kama tunafika pale. Mizigo ngamia, mizigo ya ngamia wangapi? Kwa hiyo ngamia wamebeba mizigo, wanaenda kumlaki mtu aliyetaka upako mara mbili. Bado hatujazungumza utajiri aliyokuja nao Naamani. Naamani ile sura ya 5, pamoja na kwamba mtu wa Mungu alikataa, lakini alikuja na dhahabu. Kumbuka huyu Ben-Hadad alikuwa ni mfalme wa, si kama unaona. Kisha Elisha akaenda Dameski, mfalme wa